Wafungwa katika gereza wilayani Geita mkoani Geita wamepatiwa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 1 ikiwemo magodoro, vinywaji pamoja na sabuni. Akizungumza mara baada ya kukabidhi vitu hivyo, Askofu Tryphon John wa kanisa la Habari Njema lililopo wilayani Geita mkoani humo, ikiwa ni ishara ya vijana, amesema maandiko matakatifu yanawaagiza wakati wote kulia na wanaolia.
Ni kweli kwamba watu wetu wa ndani wanahitaji misaada mikubwa, na sisi kama jamii ambayo tuko nje tunawajibika kuonyesha kwamba tunaunga mkono serikali yetu katika kuwasaidia baadhi ya mahitaji wafungwa na mahabusu walioko gerezani. Kwa hiki ambacho kanisa la Habari Njema limekifanya ni ishara ya kwamba hawawanyapai walioko magerezani, bali wanaungana nao, na kwa sababu uhalifu ni zao la jamii, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba waliotenda makosa ambao hawakutenda lakini wamo gerezani wanajuta kwa makosa yao na pengine wanatubu, warudi nje, wawe raia wema, tuzidi kusaidiana katika ujenzi wa taifa letu. Kwa machache hayo naomba niseme tu kwamba nashukuru sana kwa msaada wenu, nashukuru sana kwa hiki ambacho mmekitoa, na Mungu awabariki, awajaze, ili siku nyingine pia mkipata nafasi kama hii muweze kurudi na kusaidia kwa watu ambao wako gerezani.
Nafahamu gerezani si mahali pazuri, lakini Biblia inatuagiza kwamba wakati wowote tulie na wanaolia, tucheke na wanaocheka. Na kwa sababu hiyo ndio maana kanisa letu la Habari Njema kupitia idara ya vijana tulikaa tukajiorganize vizuri kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zetu pamoja na zawadi hizi ambazo tumekuja nazo. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa uongozi wa gereza, ushirikiano mkubwa ambao umetubariki sana kama kanisa. Tulipotoa tu taarifa kwamba tunaomba turuhusiwe kuja, moja kwa moja tulipata neema na kibali kutoka kwa mkuu wa gereza na uongozi wake wote, tukaruhusiwa kuja. Na ndio maana leo hii tumefika hapa na tumepokelewa vizuri na tumetoa neno la Mungu, tumewaomba na wenzetu walioko ndani hapa, tumeomba nao, lakini pia tumefanikiwa kukabidhi zawadi hizi kwa mkuu wa gereza, naye atawapatia watu hawa ambao wako ndani. Gharama za vitu hivi vimegharimu karibu milioni 1.5 takriban, kitu kama hicho, milioni 1.500,000. Na kilichofanya sisi tuje tufanye hivi kinatoka katika Biblia Takatifu, kitabu cha Mathayo sura 25 na ule mstari wa 43. Biblia inasema Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba mimi nalikuwa gerezani hamkuja kuniona, nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Na wanafunzi walipouliza kwamba Bwana, ni lini ulikuwa hospitali hatukuja kukuona wala gerezani? Akasema vile ambavyo hamkuwafanyia wale wadogo ndivyo mlivyokosa kunifanyia mimi. Kwa hiyo sisi hivi tunafanya ni agizo la kibiblia kuja kufanya namna hii. Kwa hiyo msukumo wetu unatoka kwenye maandiko matakatifu, lakini mwanzilishi pia wa huduma hii ni Yesu mwenyewe. Yesu alijitoa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tulipata fundisho kubwa sana Yesu kujitoa uhai wake, na sisi pia ni wanafunzi wa Yesu, tunatimiza matakwa ya Biblia kama kanisa.
Tumekuwa na wiki ya vijana kwa ajili ya kuihubiri Injili. Kama maandiko yanavyosema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Na amri kuu ambayo Yesu alijaribu kuisisitiza ni kwa habari ya upendo. Hiki tulichokifanya ni kwa sababu tu ya upendo wa Yesu Kristo alivyotoa maelekezo ya kwamba ukimpenda Baba utampenda na Mwana. Kwa hiyo na sisi hivi tumeonesha upendo kwa wenzetu ambao wako mahali hapa kwa ajili ya kutoa mahitaji kama haya ambayo mnayaona hapa mbele. Asante sana kwa wote ambao tumeweza kufika mahali hapa, lakini ninapenda kuhasa jamii nyingine ambayo wanatutazama kwa kufanya kitu kama hiki. Yako mambo mbalimbali ambayo wenzetu wanayahitaji, kwa hiyo tunaendelea kuwahasa zaidi Wale ambao wanaweza kuguswa kwa ajili ya kuleta mahitaji kama haya kwenye gereza letu hili la Geita.